Lakini tulipotea kwa ndugu sasa, dada na kaka. Kwa hiyo ilikuwa haipiti wiki lazima tuje hapa kwake kumsalimia, ilikuwa tu siku 2 3 lazima tusalimiane. Kwa mara mwisho siku 5 zilizopita nilimpigia simu kutaka kumjulia hali. Akaniambia, Hashim, ndo nimerudi sasa hivi kutoka kazini, lakini naumwa sana, mwili unaniuma. Nikamwambia sasa utafanya nini? Utakwenda hospitali? Akasema hapana, nitameza tu dawa maumivu. Nikamwambia sawa, nitakuchekesha asubuhi. Kwa tukaagana, nikaingia kulala. Asubuhi naamka nikaamua kutuma message kwamba dadangu, hebu niambie una hali gani sasa hivi? Nikatuma audio voice note kwa sababu kidogo alikuwa na matatizo ya macho na alikuwa amemwekea message ndogo, alikuwa hawezi kusoma. Ndio mwanae akanijibu kwamba baba, mama hali ilikuwa mbaya, kwa tuko Buguruni hospitali anatiwa drip. Nikamwambia sawa, nitawachekini jioni. Basi fika jioni nikatuma tena message kwamba dadangu, niambie sasa hivi una hali gani? Akanijibu tena mwanae, baba, hali kidogo ya mama imekuwa nzuri, sasa muda wote tutakuwa discharge kurudi nyumbani. Nikamwambia nimefurahi kusikia hilo. Basi kwa nikalala nikiwa najua kwamba watakuwa wamesharuhusiwa kurudi nyumbani. Asubuhi tunafungua simu majuzi, ndio nakuta message ya mtoto kwamba baba, mama alizidiwa, kwa sasa hivi yuko ICU Mwananyamala.
Labda marehemu nini hasa kilikuwa kinamsumbua?
Unawahi sana kilikuwa ambacho kilikuwa kinamsumbua, bahati mbaya sisi huwa hatuwezi kuambiwa. Lakini wakati anampelekwa kazidiwa, amepelekwa Palestina, kifua kilikuwa kinambana. Kwa mwanae akasema baba, mimi nahisi hii ni pneumonia. Okay, basi kwa baada hapo ndo akapelekwa ICU kule. Kwa juzi jioni mimi nikatoka kwenda mpaka ICU nikamwona pale, japokuwa alikuwa sasa haongei, kama vile alikuwa amelala tu. Unaona, nikatoa dua zangu na kumwombea pale, nikarudi nyumbani. Ndio jana mwanae anatumia message asubuhi kwamba baba, mama hatunaye hapa duniani. Kwa mimi nilikuwa nawasiliana siku zote nne mpaka Grace anapata ugonjwa.
Maisha yake nje ya kamera ya marehemu labda yalikuwa aina gani?
Maisha ya kawaida tu ya mtu yote, binadamu yote, maisha ya kawaida ya wasanii wote. Alikuwa anaishi hapa na mtoto wake mmoja wa kike na mjukuu wake. Walikuwa na maisha mazuri tu ya kawaida, na kwa sababu alikuwa ameshakuwa mwajiriwa wa tamthilia ya Huba ambayo ameicheza kwa muda wa miaka karibuni 8. Kwa alikuwa na hakika akifanya kazi nzuri hiyo, alikuwa anafanya vizuri tu. Nilikuwa nikija mimi hapa muda wote, na ukija utahudumiwa kile unachohitaji. Anaambia tu mwanadamu muulize baba anataka nini. Ukitaka kinywaji utapewa, ukitaka chakula utapewa, ukitaka supu utapewa. Tunaongea mpaka saa 1, saa 2, mimi na zangu nyumbani. Walikuwa na maisha mazuri.
Mahusiano yake marehemu na wasanii wengine wa filamu Bongo Movie labda yalikuwaje?
Mazuri sana. Grace pamoja na umaarufu wake na ukubwa wake, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa Tanzania, lakini alikuwa anaishi vizuri na kila mtu, kwa sababu alikuwa anajua nafasi yake katika ulimwengu huu. Alikuwa anajua kwamba yeye ni mama. Kwa kila ambaye alikuja kwa umri wenu nyinyi wadogo, alikutreat kama mtoto wake, na kama alikuja kwa mtu mwenye umri kama mimi, alikuwa anajua huyu ni kama kaka yangu, na kama alikuwa mwanamke alikuwa anajua kama dada yangu. Sidhani kama Grace nisipate dhambi aligombana na mtu, hapana. Alikuwa mtaratibu, mnyenyekevu, alikuwa mtu ambaye yuko namna hiyo.
Wasanii ambao wanachipukia kwenye tasnia ya filamu labda wana nini cha kujifunza kutoka kwa Grace?
Wana mengi ya kujifunza kama nilivyosema, alikuwa mwadilifu, alikuwa mwaminifu, alikuwa na upendo, lakini kubwa zaidi alikuwa mwigizaji mzuri sana kutokana na ubunifu wake yeye mwenyewe.
Wow. Mara ya mwisho kukutana na Grace mlikutana wapi?
Hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwake. Kwa hiyo hatukukutana mwisho, nikampigia simu kusalimiana siku 5 zilizopita. Kwa jana mpaka nakuuliza maisha ilikuwa siku 4 tu. Na mpaka sasa hivi hapa nina audio zake humu, voice note tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo tulikuwa haipiti wiki 2 lazima tuwasiliane, lazima tuonane, tulikuwa na kitu kama hicho.
Kumbukumbu labda kwa wasanii wengine, labda kwa marehemu amewachia nini labda kumbukumbu?
Amewachia kazi nzuri aliyofanya, ubunifu mzuri. Ni mtu ambaye alikuwa na ubunifu kwake mwenyewe, lakini ulikuwa unavutia watu. Ni mtu ambaye nimekwambia alikuwa na upendo kwa kila mtu. Sasa kuna wasanii wanakimbia sasa hivi. Sasa wanasema wengine wasanii wakuwa wana nyodo, wanalinga, lakini yeye hakuwa hivyo. Kwa hiyo lakini kubwa zaidi ni nidhamu ya kazi. Grace alikuwa na nidhamu ya kazi. Tesa alikuwa mwadilifu. Ndio hiyo ambacho imefikisha mpaka hapa leo.
Neno la mwisho la kuambia familia na wote ambao wamekutwa na msiba wa Tesa.
Sisi wote tumekutwa na msiba kwa sababu mimi nilikuwa niko karibu, kwa hiyo ni miongoni mwa ndugu zake. Kwa hiyo kubwa ni kuendelea kumthamini na kuendelea kuwaenzi kizazi chake ambao ametuachia watoto wake wawili hawa na mjukuu, bado tuwe naye karibu kwa sababu maisha bado yanaendelea.
Msiba wa Grace, labda kwa nyinyi wasanii wa Bongo Movie mmejifunza nini kupitia kwake?
Hamna cha kwa sababu msiba ni msiba na msiba umeandikwa na Mwenyezi Mungu. Sisi sote tuko hapa lakini tunakwenda huko. Kwa hamna cha kujifunza zaidi ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu.